Huko Pwani ni kwamba serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha mfumo wa kupokea malalamishi kutoka kwa wakazi kuhusiana na visa vya utepetevu na vilevile ufisadi. Haya yamebainika katika kikao cha umma kilicholeta pamoja mashirika ya kijamii, wawakilishi wodi, maafisa wa serikali na kaunti na wananchi kwa ujumla. Katika kikao hicho kilichokuwa kinakijadili visa vya ufisadi, serikali ya kaunti hiyo ililaumiwa kwa kutowajibika kwa kutoa habari muhimu kwa wananchi kupitia tovuti ya serikali. Bunge la kaunti hiyo pia lililaumiwa kwa kutowasilisha kesi za ufisadi dhidi ya maafisa wa serikali ya kaunti hiyo kwa vitengo husika kama tume ya kupambana na ufisadi humu nchini baada ya kupigwa msasa.
George Lugogo. Unajua.
Tuko na department nzima ya ICT, tuko na director pale wa ICT ambaye yalipwa mshahara, kuna officers wa ICT wanalipwa mishahara yao, lakini hizi stakabadhi muhimu za bajeti hazipatikani katika county website.
Kama ofisa wa county executive wanaitwa, wanapigwa msasa, alafu mambo yanaishia hapo, basi haikuwa effective. Yafaa iende zaidi. Wakishachunguza hao wakawauliza maswali, yafaa wanaenda next step ya kusema yes, si chunguza na mpeleke mtu kotini ama mfanye mikakati yenu. Bado hatujaona hiyo sana kwa county assembly ya Kwale.
Public complaint address mechanism tumeianzisha sasa na tuna devolve all the way to the village level ili wananchi waweze kutupa feedback kama serikali tushughulikie. Kama kuna mfanyakazi ambaye amezembea, tuchukue hatua, wananchi wapate haki yao.